Wanatumia fursa nadra kujinasua kutoka kwenye eneo la Baragoi, la sivyo huenda wakaipoteza kisha waitamani baadaye. Kituo chao cha kwanza kikiwa ni hapa katika mji wa Maralal. Wakubwa kwa wadogo wameugura mji wa Baragoi ambao wanasema kuwa maisha yake sasa ni ya kubahatisha.
Baragoi saizi haikaliki, huko ni moto tu peke yake.
Wasiwasi wao unatokana na kuingia kwa wanajeshi katika eneo hilo kuwasaka wezi wa mifugo ambao vilevile waliwaua maafisa wa polisi. Wanajeshi wanasemekana kuwa tayari wameingia katika eneo la Lokichar. Wenyeji wa Baragoi nao hawataki kuonja shubiri ya wanajeshi na hivyo basi wakaamua kugura mapema.
Hata kupata singizi mahali pale kwa ajili wasiwasi mingi, ufumi mingi ya kupikwa.
Duru zinaarifu kuwa hii leo maafisa wa polisi walifyatuliwa risasi na wahuni katika eneo la Ladapal. Hata hivyo, idara ya polisi imekanusha taarifa hizo. Jijini Nairobi, familia za maafisa wa polisi walioangamia kwenye mkasa wa Lokorkor zinazidi kuomboleza. Jamaa walifika katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Chiromo kutambua maiti za wenda zao. Dina Werunga akiwa ni mzazi aliyepoteza mtoto wake Stephen Nyongesa, barobaro wa miaka 24, ambaye alikuwa amefanya kazi kwa chini ya miezi miwili tangu afuzu kuwa afisa wa polisi.
Serikali iliwacha watoto wakaenda tu huko, wale wajafanya kazi muda mrefu wameenda tu wageni, lakini wanapelekwa kwa vita. Wangepeleka wakati mwingine, lakini vile walipeleka, anamtoa hapa, unaweza kuchukua mtoto mchanga upeleke tena pale vitu iko mbaya.
Hata hivyo, maji yashamwagika na yakimwagika hayazoleki. Tayari maiti za maafisa 15 zimetambuliwa huku 9 zikisubiri uchunguzi wa DNA. Maiti zingine 4 hii leo zimepatikana kwenye bonde la Suguta, kaunti ya Samburu. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.